Leo tunakuwa na wageni wetu ama waalikwa wetu ambapo tunapenda kuwauliza maswali fulani fulani. Tunawapa karibu.
Asante.
Na mtuambie majina yenu, nafasi ambayo mnatokea.
Ndio, tunashukuru sana kwanza kwa kutupokea. Sisi tuko kundi la Baraka Force. Ili kundi letu tunatumika, tuko politico militaire na tulikuja kujiunga na Twirwaneho mu M23. Donc Twirwaneho na sisi Baraka Force ni MRDP, tuko balie ba MRDP. Alors tuko hapa, mission yetu kabisa kwa kufikiria kukuya kujiunga huku ni kutafuta usalama, kwa sababu muda ni mrefu sana ambao watu walikala muda ya kutosha, biku mavurugu, vita vya hapa na pale, kuuana ngambo zote, Bafuliru, Babembe, Banyamulenge, amani ikakosekana eneo zote za Itombwe. Na hiyo ilikuwa kabisa shabaha yetu kuona kama ifo tukuye huku sisi tuambatane na Twirwaneho, kwa sababu Twirwaneho ilifanya picha mzuri mweneo ya Itombwe, sura ya mzuri ya kukamata ya kutia usalama. Ni sherti tuungane na wale watu na Twirwaneho kwa sababu tuwasaidie, tuache vile vya maukabila, tuikale mu programu ya amani, batu baanze kutembeleana mashamba, mama activities zote bazifanye, kila mtu afanye kile anataka. Na hii ni shabaha kabisa yetu itutuma tukuye huku Minembwe.
Ukisema mko kundi la Baraka Force lakini mnapatikana Mikenge, yaani mtu mwenye haiko hapa anaweza kajiuliza kwa nini hamuko Baraka.
Bo Baraka njo siège yetu. Siège yetu ni Baraka na force zetu zinatawanyika mweneo za Baraka. Ni bigumu hazo zitoke kule zikuye huku. Si tukana kama hii sie njo mabichwa, tutoke tukue kuambatana na Twirwaneho, baada tutendelesha maoperation, tutakutanisha wenzetu kule, tunaambatana tena pamoja.
Sasa mwele kundi mtu anaweza jiswali, wewe unasimamia nini ama wewe ulikuwa nani mwa ile kundi?
Mimi niko kinara wa chama.
Sasa ni nani ule kwa ule mwenye aelewe Lugha hiyo?
Lugha hiyo?
Kwa mtu mwenye aelewe lugha, kumwambia
Kinara mchama ni nani?
Kinara wa chama ni cadre politique.
Mkuu wa chama.
Ni mkuu wa chama.
Ni mkuu wa chama.
Njo cadre politique. Njo kinara
wa chama.
Okay.
Kiswahili bora.
Alafu swala ingine, kwa nini sasa mumeamua kukuja siku hizi? Mbona mbele ilikuwa vigumu kusema kama kabila la Kinyamulenge liambatane na kabila la Kifulero ama la Kibembe kwa nani? Kwa politiki ama kwa shabaha moya ya kutafuta amani.
Nadhani kamanda anaweza nisaidia pale kidogo.
Nini yenye iliwasukuma sasa kwa leo musikie kama ni vema muambatane na kundi la Twirwaneho?
Ndiyo, mie nashukuru sana, nafurahi sana na mie kuongea. Mie kwa jina njo Mlombochi wa Rocha. Na stahili sasa nimsaidie pale kwenye kulitaka kumchanganya. Kufatana na sie kukuya ungana mwa hii wakati na wakati zote tulikuwa tuyaungana pale kwanza kule Baraka, eneo zingine zote tulikuwa tu tuko mchama moja, lakini ile kufika huku muda ilikuwa bado haiyafikiria. Sasa kwa leo na kwa sasa bikaonekana sasa kitu chungu yenye tunapigia ndani inataa hivya, tunastahili tukue pamoja juu bamoya abaelewi kenye tuko mwacho. Bamoya wanapiga mawe, bingine wanapiga chakula. Sasa wenye wanapiga mawe mpaka hivi bangali wanachanganyikiwa, biko wanatafuna mawe, na sie tuko tunatafuna njo ndagala. Hiyo ni alama mbaya yenye inabaingia, ni chuki juu ewo bangali na vita vya zamani vya Banyamulenge, hawawezi changana na kabila zingine, ibauachi. Sasa ile njo maneno yenye tunatosha, banatafuna mawe mbinywa vyao. Sie eske sie tunisha ingia mu kipindi cha kutafuna ndagala, yo bangali banatafuna mawe. Ile hali baache bakuye tuambatane pamoja, tujenge inchi, abajue kenye kiko. Sie tunisha kuwa kujengo la inchi yote, na maombi biko wanaomba Mungu iko anaonyesha Mungu njoo ataongoza sasa inchi hii.
Kila siku wanaonyeshwa na Mungu lakini habatambui. Mungu anawaonyesha lakini hawatambui vyenye Mungu anawaambia. Njoo hiyo tunapenda na tunapendelea kabila zote zenye ziko mui inchi zije tuambatane, tutumikie kazi pamoja. Juu ile vita yenye balikuwa bana wazia ya zamani, ila akili Twirwaneho Banyamurenge bale benye banaitaka Banyamurenge juu tukisema Twirwaneho imo sawa bataelewa kitu fulani. Banyamurenge ile shida balishaka acha, habana ile probleme tena. Kumbe na ebo ndo bangali banabakiliana mwa ile shida, batu wengine bakuje tujiunge juu ebo hivi tuko tunazidi kuwaacha nyuma.
Aha, sasa swala lingine, kwa wale wenye wanafuatilia politiki hii ama vita yenye iko kwa hii milima mirefu, walikuwa wanajua kama adui wa Mubembe ni Munyamulenge. Leo sasa kama mmeambatana na Wanyamulenge, adui wenu sasa ni nani? Hiyo vita yenye mtaendesha hiyo ama ile maoperation mtaiendesha kwa nani sasa?
Vita istahili kukua tena juu ebo bote bakitambua kenye tuko mwacho na vita binaisha. Tunastahili sasa tupiganishe utawala mchafu wenye unatujenga mbaya. Ni utawala wenye tuko tunapindua, ni wa Tshisekedi, anatutia sawa travailleur wenye hatupataki mshahara. Ile njo utawala yenye tuko tunapenda tupindue, tutoshe, tutie utawala upya yenye itatujengea, itatuletea matunda mapya. Ile njo utawala yenye hatupendi. Sie wote tukiungana tutapiganisha sasa, tukamate utawala mzuri yenye tutatumikisha ili sie tujisikie tuko watoto wa nchi. Sisi ni wazalendo wa nchi. Tunastahili tujitie kuzalendo wetu juu tukule mali za nchi yetu.
Sasa mtu angependa kujua wewe ulikuwa nani sasa kwa ile kundi lenu?
Kukundi letu kutoka kule, mie ni jeshi, nilikuwa niko kolonele kule kwetu, huko siajua kwenye natiliwa.
Ulikuwa colonel?
Ndiyo.
Haya, asante sana. Alafu acha tuulize ndugu hapa. Kwa wale wenye hawajasikia sasa kama amani ni muhimu kwa leo, unaweza waambia nini?
Bo, mimi naitwa Ibuchwa, ni mzaliwa wa Fizi, mzaliwa wa santre ya Baraka Uvira, na imani kuwa mimi niko jeshi na nimefanya miaka mingi niko napigana na kabila wa Kinyamulenge, lakini hakuna solution, ni kupoteza wakati. Wakati tunaunda chama ya Baraka Force yake kiongozi aliyeiunda, na Mwenyezi Mungu kwanza azidi kuwa karibu naye na kumbariki na kumwongezea masiku ya kuishi. Bwana Amisi Kariota ndio kiongozi wa chama ya Baraka Force. Siye kama wanajeshi tuliamua kupindua serikali yenye iko, kwa kuwa ni serikali yenye imepandikiza mbegu mbaya, mbegu ya ubaguzi, ikituambia kuwa tupigane na kabila la Wanyarwanda. Wakati ningali jeshi wa Amuri William Yakutumba, tulifaa vile kupigana zaidi sana, lakini nikajiuliza tunapigana Mnyarwanda, je, kuingia Rwanda ni mpaka ukate passport juu uende Rwanda, lakini ukienda Minembwe au utakamata passport ya kwenda Minembwe, mungali mwinchi ya Kongo. Je, kama Mnyarwanda awe Minembwe na sisi tunajua Mnyarwanda yuko Rwanda, kaonekana hata yani upotefu wenyewe tulikuwa naye, na ndio tukaachana ile mbegu mbaya, tukajikuta tunaingia kwenye Baraka Force juu tupindue ile serikali ya kuoza yenye imeleta chuki kwa kizazi chenye tulizaliwa pamoja, chenye kitutangulia, sababu vazi ya wetu yani kizazi cha kale depuis ma soixantaine ma cinquantaine, Mnyamulenge alikuwa Mkongo, Mbembe alikuwa Mkongo, na kila mtu alijikuta yuko Mkongo. Sawa. Na kila mtu akajikuta yuko Mnyamulenge, mwingine akajikuta ni Mfulero, mwingine akajikuta ni Munyindu, mwingine akajikuta ni Mbembe na Mulega. Yani wote ni taifa ya Kongo. Sasa tuliona vile sisi tulipindua, tukaamua kujiunga, tukafanya kamuungano coalition, ndio MRDP ikaungana na Baraka Force na AFC M23 na Alliance Fleuve Congo. Juu tupindue serikali mbaya ya kuoza, na ndio vita vyenye tuko hemo. Vita tuko hemo sio vita vya ukabila, hapana.
Sio vita vya bwizi juu ya feti na karibia uende kachukue ng'ombe Minembwe juu uhudumie watoto zako. Sisi tulipingana ile. Tuko mu vita ya kubadilisha kile chenye kinaharibika. Tuko juu serikali ya Kongo kuikorije ni hivi. Akifanya makosa tunampindua. Ndio maana tunaona tupindue, tupige serikali yenyewe iko eko, tuweke utawala bora wenye kujali mwananchi. Ndio vile tuko hemo.
Huko Baraka kuna vikundi vingine ambavyo haviko katika kikundi yenu ya Baraka Force, kama Amuri ya Kutumba, Ngoma Nzito, bado hawajasikia kujiunga kama nyinyi mnajiunga.
Kama Amuri ya Kutumba, Ngoma Nzito.
Bo,
Mnaweza mkawaambia nini?
ndio wako groupe Baraka ziko mingi kabla ya 10 na za magroupe d'armes zenye ziko Baraka, ba AFABB, CMPCC, ba MPRC, FPDC, zote ziko kule chini. Na tulikuwa tunaishi nazo tu. Lakini wale hawezi batika juu ndio wenyewe wako na ile chachu ya kupandikiza ubaguzi mwingine. Wale ndio wenyewe wanaleta John Seed. Ule Amuri William Yakutumba na Ngoma Nzito, DRF. Ndio wenyewe wanaleta ile chachu ya
Wakati mmeamua kukuja huku kujiunga na MRDP, vile vikundi vingine havikupiganisha kundi lenu wakisikia kwamba mmekuja huku?
walijaribu kupiganisha wakashindwa. Walishindwa sababu ni vigumu. Sababu sie wote ni wamoja. Na hawezi kutuelewa huyu ni kabila gani au ni kundi gani. Na ndio kisi wako pale, lakini tunajua venye tuko hemo na lengo yetu ni kuweka utawala bora.
Sasa kundi lenu sasa lilianza nini? Ni mpya ama lina masiku mingi likifanya kazi?
Kundi letu lilianza mu 2020. Liko na miaka 5 liko natumika.
Lengo lenu lilikuwa gani sasa? Bado hamujaingia mwa hii sasa programu ya mpya.
Mbo lengo yetu ilikuwa ni kusensibiliser kwanza, kufundisha wakaaji wenzetu wa Kibembe, wa Kifule, tuache ile yenye tuko hemo. Hii ni vita ya ukabila. Ndio wakati sasa tulianza vile, ikaonekana sasa kuwa na jeshi ya kuweza kupigana na wale waadui wenye kutafuta kuangamiza wengine.